Dini iliyo safi ni hii. Mungu hawezi kusema dini iliyo safi kama hakuna dini ambayo si safi. Kwa hiyo mpaka Mungu anazungumza kwa habari ya dini iliyo safi, maanake ameona dini zingine na akaona zinataka ndani yake na sio safi. Sasa mimi nataka nikwambie kitu, kama kuna kitu ambacho kimetuchelewesha duniani na kimetufanya tusimtafute Mungu kwa bidii na tusimjue Mungu kwa ukubwa, na kimetufanya tujione kwamba sisi mbele za Mungu ni kama watu tu tusio na maana yoyote. Na ndio maana kwenye maombi yetu tunamwambia Mungu, mimi si chochote. Mungu anakuangalia anasema wewe si chochote, wakati mimi nimekutengeneza, nimetenga muda nikakuumba wewe. Alafu anambia Mungu, mimi si chochote. Wewe ni kitu cha maana sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ukisema mimi si chochote, Mungu anasema okay, wewe si chochote. Maana yake ni kwamba thamani niliyokupatia unaikataa. Ile thamani ambayo Mungu alikuwa amekupatia inakuwa haina tena thamani ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu unasema wewe si chochote. Hayo maombi ni maombi ambayo tumefundishwa kwamba ukisema mimi si chochote unajinyenyekeza. Trust me, haujinyenyekezi kwa kusema mimi si chochote. Mungu akitazama kwa ufahamu wake, kama Mungu anafahamu, na tunajua kama Mungu anafahamu kwenye Isaya 55 anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu na akili zangu hazifanyaje, hazichunguziki. Kwa hiyo Mungu ana akili na ana mawazo pia. Mungu akutazama hapo wewe anakuona kama kitu ambacho amekiamini na kukipa pumzi ndani yake. Na nilikufundisha pumzi ni nini? Ni udhihirisho wa kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa kama mpaka leo una hiyo pumzi ya uhai, una uzima ndani yako, hii maana yake ni kwamba Mungu anakutazama wewe kama chombo chake awezacho kukitumia wakati wote kukamilisha jambo lake hapa duniani. Kwa hiyo ukimwambia Mungu mimi si chochote, Mungu anasema okay, kama yeye mwenyewe amesema si chochote, maana yake hata kama alikuwa na mpango wa kutembea naye, wa kumpa vitu avifanye duniani, siwezi kufanya naye. Kwa nini? Ameshajisemea mimi si chochote. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo
Alivyo.
Sasa dini hizi zimefanya tumeshindwa kumtafuta kwa bidii, kwa sababu zimetufundisha vitu ambavyo Mungu havifundishi. Zimetufanya tutegemee watu kufika sehemu fulani na sio Mungu. Kwa mfano, mimi KKKT nilifundisha tamaduni za KKKT, nikazifuata, nikaziamini na nikaamini kwamba dini yoyote ambayo si KKKT sio sawa, sio sahihi. Kwa nini? Ndivyo nilivyofundishwa kwamba hii ndio dini sahihi. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao ni wa kidini ambaye aliyeanzisha dini ameuweka pale watu waufuate. Kwa kizazi chote watu wameamini huu ndio utaratibu sahihi utakaofikisha mtu mbinguni mpaka leo. Na kumbe angefundishwa kumtafuta Mungu mwenyewe angekuwa zaidi ya vile ambavyo yupo kwenye dini. Na ndio maana kuna watu wa miaka 40 kwenye dini kuomba dakika moja hawawezi. Kuna watu kwenye dini kuombea mgonjwa mwenye kisukari, mwenye pressure, mwenye ugonjwa wote hawawezi. Kwa nini? Dini inafundisha hivi, mwenye mamlaka ya kuombea wagonjwa ni nani?
Mchungaji.
Kwa hiyo sasa dini imeminya nguvu ya Mungu ndani ya wanadamu. Dini imekamata mioyo ya wanadamu. Kuna watu wanaiamini dini kuliko Mungu mpaka tunavyozungumza.
Yes.
Kuna mtu amefundishwa kwamba wewe kuabudu nje ya dini hii ni tatizo, na ukionekana unaabudu kwenye dini nyingine tofauti na dini ambayo umeelewa, umekuwa mwasi. Na ndio maana waliofanya mambo makubwa au wanaofanya mambo makubwa, fuatilia, hawako kwenye dini. Niambie hata mtu mmoja ambaye namjua ambaye anafanya mambo makubwa ya kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa kutokea kwenye dini, ambaye yupo kwenye dini mpaka leo, ni nani? Hakuna. Atokee mtu sasa aseme hivi, mimi naiwakilisha dini afu natembea na Mungu kwa spidi hizi. Hakuna. Kwa nini? Dini imeweka mipaka yake kwamba wewe ni wa kwetu, unaitwa nani? Unaitwa Dennis. Dennis naamini hivi, Mungu ni mmoja, sawa. Yesu na Roho Mtakatifu, sawa. Ubatizo wa maji mengi au machache, sawa. Lakini dini yako wewe ndio safi kuliko ya mwingine. Kwa hiyo wewe ili uonekane mtu mzuri, itetee dini yako na uipiganie wakati wote. Kwa hiyo tumeelewa hivyo kiasi kwamba tunakaa pamoja kwenye jamii zetu kama ndugu, lakini dini zinatutofautisha na kutufanya tuonekane kwamba tujione kwamba wewe ni bora kuliko mimi au mimi ni bora kuliko wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dini. Waza hivi, mchungaji wako angekufundisha kumtafuta Mungu binafsi, uwe na uwezo wa kumsikia Mungu, uwe na uwezo wa kumwendea Mungu. Maana yake ni kwamba hakuna siku ambapo ungeweka attention yako kwenye dini. Imagine mpaka leo kuna watu wanashindwa kufanya maamuzi ya kuokoka kwa sababu anawaza hivi, nikifa nitazikwa na nani? Dini yangu haitanizika. Imagine dini imeingia kwenye mioyo ya watu kuliko Mungu. Dini ni nini? Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta nani? Mungu ndio dini. Lakini sio dini zote ambazo zina mpango wa kumtafuta Mungu. Dini zingine ni biashara, brother. Dini zingine Ataondoka, atakuwa asomi tena. Tukitaka kuwafundisha vitu na kuleta eneo yao, tunawapata wapi? Wakabuni vitu. Ili tuwapate hawa watu ni kwenye dini, kwa sababu hata kama akiwa hayupo eneo hili, akienda eneo lingine, akitafuta dini yake atajiunga huko. Kwa hiyo tukianzisha jambo huku, atalipata na kule kule aliko. Na ndio maana kinachofundishwa leo TG Tanzania nzima kinafundishwa kitu kimoja, kote kote ni hicho kimoja. Kwa nini? Ni dini. Kwa hiyo Mungu anaweza kama amenipa ujumbe leo nifundishe kitu kingine, lakini lazima kwanza nifundishe cha kidini ambacho nimepewa, lazima. Lazima. Kwa hiyo nitasema hapa, nitasema hivi, somo la leo ni upendo. Najua kwenye upendo kuna vitu nitagusia vya kidini, alafu ndo nitaendelea na vile vingine. Maana yake ni kwamba sina sababu ya kufanya vile ambavyo Mungu ananiongoza, ila natakiwa nifanye vile dini inavyotaka. Mnaelewa vizuri? Sasa nisikilize. Dini imekuminya wewe, ikakuchelewesha wewe usimtafute Mungu mwenyewe. Tunataka kutembea na Mungu sawa, lakini roho ya udini lazima tuiondoe ndani mwetu. Imagine Mungu amekuumba wewe, akaweka pumzi yake ya uhai ndani yako na akakuamini kwamba una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nitakuonyesha maandiko hapa. Kuna maombi tunaomba kwa kukosea sana, nitakuonyesha hapa. Lakini dini inakuzuia. Leo hii nataka niende labda nikasali Roman Catholic, natamani na marafiki zangu wako labda nataka kuwatembelea. Lakini kuna watu wakiona pale wanasema, "Huyu si nabii huyu. Huyu si nabii. Anakujaje huku? Mbona manabii hawajaki? Wana maeneo yao." Kwa baadaye ya kuabudu kwa uhuru na abudu nikiwa najua kabisa kwamba naangaliwa na kushangawa na watu. Dini imekuambia wewe hivi, ubatizo na maji machache. Lakini Biblia hatuoni hata sehemu moja watu wanaobatizwa na maji machache. Hatuoni. Hata hao tuwauliza, hii mmeitoa wapi? Hawana. Kwa sababu gani? Aliyeanzisha dini yake aliweka utaratibu huo kwamba mimi kama mimi ambaye nimeanzisha hii dini, utaratibu wangu ni huu. Watu wabatizwa maji ya kawaida. Ubatizo swala la imani. Aamini tu kwamba imekuwa. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, mmekufa na kufufuka pamoja na mimi kwa njia ya ubatizo. Maanake ukizamishwa kwenye maji na ukiibuliwa kwenye maji, kidogo kama umepotelea kwenye maji na ukaibukia tena kutoka kwenye maji, unahesabiwa kama umefanyaje? Umekufa na kufufuka pamoja na nani? Na Kristo. Sasa mimi unanipaka maji hapa shwa shwa, unaniambia wewe nimekubatiza. Je, nimekufa? Nimezikwa pamoja na Kristo? Hapana, bado. Lakini nini kimefanya hayo tusiyafuatilie na tuyapuuze dini? Waza hivi, Biblia ingekuwa ndio dira yetu sisi sote, tutatembea nayo na tunaiamini hiyo, na tunaisoma hiyo, na tunaifuata. Maana yake ni kwamba ungekuwa na ujasiri wa kuhoji, mchungaji, huu ubatizo wa maji mengi na uona Biblia na wote ubatizo umepitia huu, ila kwa maji machache, basi uone Biblia tumeupata wapi ubatizo wa maji machache? Ukimuuliza atakuona wewe tayari unataka kuisaliti dini. Kwa hiyo wazee watakaa vikao, utaitwa, utaonywa. Kama uelekee unatengwa. Kwa nini? Umeingilia taratibu za nini? Za dini. Dini zimetuminya na kutufanya tusimjue Mungu kwa ukubwa. Leo hii ningekuwa kwenye dini yangu kiprotocol, ningetakiwa nikasome kwanza uchungaji, utumishi, alafu nipewe kanisa la KKKT, sababu nimetokea huko, nianze kuambiwa sasa kuanzia leo wewe ni mchungaji. Kwa hiyo utaratibu ni huu. Kwa hiyo na kitabu ambacho kina ratiba ya kidini. Sio vibaya kwa taratibu, sio vibaya, lakini utaratibu umetokea wapi? Kwa hiyo Mungu hapa anazipiga dini kwamba dini zingine zote mimi sizitambui. Ni kweli ni njia nzuri za ninyi kutafuta mimi, lakini hizo dini zenu si safi. Kwa nini? Ndani yake zina ubinafsi. Sisi ni bora kuliko fulani. Nimewahi kupita TAG kidogo, Tanzania Assemblies of God. Hakuna watu wanaojiona wa mbinguni kama wenzetu wale. Siwasemi kwa ubaya, inawezekana uko hapa na wewe ni TAG, unisamehe kama nitakuwa nakosea, lakini nasema ukweli kwa sababu nimekuwa huko pia. Wenzetu wanaamini kwamba wao ni wa mbinguni zaidi kuliko wengine wote. Kwa hiyo hata wanapokutreat wewe ukiwa kwao, wanakutreat kipendwa pendwa sana. Ila tu akija mtu ambaye sio wa kule, anatakiwa ajiunge na wao, ama la ajiunge na wao. Maana yake ni kwamba umeenda kinyume na utaratibu wao. Kualika mgeni kuja kuhubiri TAG ambaye sio TAG, sio TAG, tatizo. Kwa nini? Wanakualika wanajua unataka kufundisha nini. Je, kama unabomoa taratibu zao na misingi yao. Kwa hiyo hawezi kualika mtu ambaye tofauti. Mimi hapa naweza kualika TAG, naweza kualika Mluteri, naweza kualika mtumishi wa Mungu yoyote kutoka dini yoyote akaja akafundisha hapa. Ni sawa. Kwa nini? Sina dini inayonibana na taratibu zangu naangalia nini? Kama mtumishi wa Mungu, sio kama dini, kama mtumishi wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu ananena na Mungu ndio, ana chakula cha kiroho ndio, kinawafaa watu ndio.
Hujafanya chochote. Amen. Amen. Dini ya kweli hii hapa imezungumziwa. Dini iliyo safi, isiyo na taka mbele za Mungu. Maana yake kuna hizi zingine zote zina nini? Zina taka mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu anataka kusema kwamba hivi, tutoke kwenye dini zetu? Hapana. Simaanishi kwenye dini zako au dini yako. Hapana, usiache dini yako. Ila dini yako iwe ni platform ya wewe kumtafuta Mungu binafsi na sio kufuata kila taratibu iliyowekwa pale, kwa sababu aliyeweka pale sio Mungu, ni mtu. Ni mtu ndio ameweka taratibu. Mfano, naweza kuweka utaratibu kwamba ukishafika pale mlangoni usiingie kimbelembele, yaani ukiingia ukishafika mlangoni pa geuka ingia kinyume nyume. Ni utaratibu wangu nimeweka. Kwa hiyo ukikuta wenzako wote wanafanya, tukawa na matawi Mbeya, Shinyanga, Kahama, Tabora, kila sehemu. Maana yake watafanya utaratibu huu, kesho kesho mimi sipo duniani nimefariki au nimekufa sipo. Kwa sababu ndio utaratibu uliopo, watu wataufuata huo. Hakuna wa kuhoji, kwa nini tunafanya hiki kitu? Hakuna. Kwa hiyo nimeukuta hivyo na waliokuta wamekuta hivyo, na wamekuwa ni utaratibu ambao ni wa dini hiyo. Mfano mzuri, fungua kitabu cha Kutoka 20. Kwa hiyo kitu tuongezie tu hapo nije sasa kwenye somo kutembea na Mungu akifupi sana tuondoke. Kwa hiyo nataka kusoma Kutoka 20 2 3 na 5. Nakusomea Kutoka 20 3 4 na 5. Nasema hivi, usiwe na miungu mingine ila, tusome wote, Kutoka 20 3 4 na 5. Umepata? Umepata? Nasemaje? 1, 2, twende. Soma kwa sauti ya Mungu, ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila, ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu wapi? Ehe.
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya nchi.
Ehe. Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha
Ehe. Ndiyo. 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 Haya, nitazama tusikilize. Nasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usikisujudie wala kukitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Tuishie hapo. Hili ni andiko ambalo kwenye Biblia zote duniani, Biblia zote lipo. Nasema hivi, usichonge kitu chochote ukakifananisha na kiumbe chochote ambacho tunakisoma kwenye Biblia kilicho wapi? Mbinguni. Of course hamna ambaye ashafika mbinguni. Kwa hiyo automatic hamna mtu anaweza kuchora kitu cha mfano wa mbinguni kwa sababu hamna ambaye ameenda akaona, si ndio? Kwa hiyo ni lugha ya maandishi, nataka uelewe picha ninachomaanisha. Akisema hivi, usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu kilicho juu mbinguni. Hapo kweli kwamba hamna ambaye ashafika mbinguni. Kwa hiyo huwezi kuchora mfano wa kitu ambacho hujawahi kukiona. Kwa kuwa hamna mtu ambaye ashafika mbinguni, lakini tumesikia habari za Mungu. Kwa hiyo kuchora picha ukaifananisha na Mungu, kuchora picha ukifananisha na Yesu, kuchora tu licha ya kuabudu au kusujudia, kuchora tu ni kinyume na nini? Na Biblia. Anayesema hapa nani? Ni Mungu. Kuna watu wanasema hivi, Musa, soma hapa juu moja. Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo hapa ni Mungu anatoa maelekezo. Sasa jiulize hivi, kama andiko linasema hivi, usijifanyie, usichonge. Lakini mimi najua kuna imani zetu, kuna dini zetu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuna mapicha yetu tunaweka pale. Tumeyafananisha, huyu ni mtakatifu fulani, huyu ni mtakatifu fulani. Yale mapicha yako pale. Na nia yao ukiwauliza sio mbaya kabisa. Hawana nia mbaya. Lakini nini kinafanya mpaka leo naweka mapicha? Unajua sababu gani? Dini aliyeanzisha aliweka utaratibu huo kwamba kwetu sisi utaratibu ni huu. Na mimi nimesha kuona niko na watu tunatembea, wakifika maeneo yale inabidi kwanza apige ishara fulani ndio waingie. Hapo imesemaje? Usivisujudie wala kuvitumikia. Lakini dini imetufanya kwamba ukipita pale kwenye ile picha piga ishara msalaba. Hamjui kwa tunafanya hivyo vitu. Muulize deep down unachofanya kwa nini?
Picha ile pale. Mungu ndani yako, lakini kwa nini hujapiga hizo ishara za msalaba huku kwingine kote? Kwa nini unaona ile picha pale ukaanza kupiga zile ishara? Maana yake nini? Umesujudia. Huyu mtu amhukumu bure kwamba wewe bwana unaabudu miungu, lakini ukweli kwamba shida sio yeye. Shida sio yeye, hana shida. Hajawahi kujua kama ni tatizo. Yeye amefundishwa kuanzia akiwa mdogo, anaona mama yake anafanya, baba yake anafanya, dada yake anafanya, kaka yake anafanya, na yeye amekuwa sasa. Kwa hiyo anafika pale anaona, jamani, si picha ya mtakatifu Mama Maria hii. Si ndio? Sasa mtakatifu picha ya Mama Maria hii lazima kupiga ishara. Kwa hiyo mdogo anapiga ishara msalaba pale. Wewe utamdharau, utamcheka, lakini hana kosa lolote. Shida ni nani? Dini. Aliyeanzisha dini ameweka utaratibu huo. Je, andiko waliona? Wanaliona. Ila sasa wakati tafuta ile andiko. Nenda tafuta utaratibu wenyewe dini. Mwenye dini hayupo, ameshafariki. Unaondoka kama nani? Hebu waza, nani padri, nani father mwenye mamlaka asimame ashike microphone aseme hivi, mimi kama padri natangaza kuanzia leo picha zote tulizonazo kwenye kuta zetu tuziondoe. Nani atamsikiliza? Dunia yote hii dini imeenea kila sehemu. Mwenye dini ambaye ameingiza mioyo ya watu keshaondoka duniani. Ukisema wewe hapa kikao kinakaa, unaonekana unavunja sheria za dini, unaondolewa na mwingine, maisha yanaendelea. Na ndio maana sasa Mungu anawainua watu kama kina Dennis, wanakuambia hivi, mtafute Mungu wewe mwenyewe, usisubiri kwenda kwenye dini zitakuchelewesha kupoteza. Lakini tukiwaambia hivi, tunaona kama tunakandamiza dini zetu. Nia sio hiyo. Kuna andiko linasema hivi, watu hawa waongozao ndio wanaowapotosha. Kwa hiyo wewe umepotosha na kuongoza, kama kuelekeza vibaya unaelekea pabaya, kama kuelekeza ukweli unaelekea pazuri. Ilitakiwa wewe muishike Biblia yako, uisome, useme hivi, naiamini hii Biblia inayo maneno ya uzima, inayo neno la Mungu ndani yake. Sasa mimi nitaambatana na kile Mungu amesema, nitaangalia Mungu anasema nini na nitafuata hicho. Dini itanipa nafasi ya kukusanyika na kumwabudu Mungu, lakini utaratibu wote ambao hauendani na Biblia ninayosoma mimi sitaufanya. Tukigeuka wote, hata wale wakuu watasema hivi, kila mmoja anifuate Biblia, mimi nani nifuate dini? Wote sasa tutaamini Biblia na kuifuata Biblia kwa kuwa ni neno la Mungu. Dini itapoteza nguvu. Najua naweza kuwa naongea vitu ambavyo havi make sense sana au vielewe, lakini kuna namna ya kualika kwenye ulimwengu wa kumjua Mungu vizuri ili utembee naye. Sasa hii dini inatufanya, dini hizi zinatufanya tukashindwa kumtafuta Mungu. Leo hii tunazungumza, kuna watu wako tayari kusababisha mauaji ya mtu mwingine ili apate nafasi kwenye dini. Kwa sababu gani? Anajua kuna faida za kukaa kwenye dini.